Kwa jina naitwa Mchungaji Yona Mganga, ni mchungaji msaidizi utawala wa kanisa la TAG Bethel Revival Temple. Na kama mchungaji wa utawala, siku ya jana asubuhi kwenye saa 11:30 nilipigiwa simu na mzee wa kanisa ambaye kazi yake ni meneja shughuli wa kanisa, kiniambia kwamba taarifa alizozipata yeye kutoka kwa mchungaji wa ulinzi ambaye alipata taarifa kwa mhudumu wa kanisani ambaye anaishi hapa kanisani kwamba kuna watu wamevamia kanisa na wamevunja ofisi zote, kwa maelezo yake yeye. Basi nikachukua jukumu la kutoka nyumbani na kuja eneo la tukio. Nilipofika mahali hapa kwenye saa 12 na dakika 45 nikakuta tayari nimekapata taarifa nilizozipata kama mchungaji wa utawala kwamba walinzi wote watatu walikamatwa usiku huo. Kulikuwa na kundi la watu ambalo mpaka sasa hatujui ni watu wangapi, lakini tunafikiri kwamba litakuwa ni kundi kubwa kutokana na kazi walioifanya. Kwa hiyo waliwakamata wale walinzi na wakawafunga kamba, wakawafunga midomo kwa kutumia plasta, na mlinzi mmoja aliumizwa sana na kutoka damu, na mtaona waandishi wa habari kuna damu ziko pale alipokamatwa, wakawafunga. Ndipo wakaanza sasa, wanadai kwamba mmoja alikuwa amekaa, wakachukuliwa wote wakawekwa eneo moja. Kwa hiyo ndipo wakaanza kufanya uhalifu, wakaenda mlango mmoja, wakaanza, hatujui walianzia wapi, lakini tumeona kuna mlango wa kituo cha mtoto tunachoshirikiana na Compassion. Walivunja ile ofisi kuu ambao wanatumia mkurugenzi na mhasibu. Huko walichambua vitu vingi, mafaili, lakini walichoweza kuchukua, walichukua pesa taslimu kama milioni 3.7 milioni hivi kwenye hiyo ofisi ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya, kuna watu walikuwa wameenda kufanya marejesho ya SACCOS siku ya Jumapili, na kulikuwa na vikoba ya wazazi kwenye kituo cha mtoto hapa. Tumeona tuwezeshe wale wazazi maskini kabisa kwa mtaji wa biashara. Kwa hiyo walikuwa wamezihifadhi kama marejesho. Alafu ofisi nyingine walioingia walipanda huku juu ambapo ni ofisi ya wachungaji, kwa mchungaji kiongozi na wachungaji wengine wasaidizi. Wasaidizi wote tuko wachungaji 10. Kwa hiyo ofisi 9 walizitembelea katika hizo ofisi 10 za wachungaji wasaidizi. Kwa hiyo walianza ofisi ya kwanza ya mchungaji Amon Mwakalinga. Walipochambua chambua wakuona walichotaka kukichukua wakaacha, ila walidondosha vitambulisho vyake vyote vya benki na vya binafsi, wakachukua wallet wakaondoka nayo. Ofisi inayofuata ni ya mchungaji Amon, ameni mchungaji Amiri Mtenga. Wao pale kulikuwa na pesa lakini wakufanikiwa kuziona. Walichambua chambua na kote huko ninaposema walivunja mlango, waliathiri frame ya mlango, mlango ule kile kitasa chake waliharibu. Wakaingia pia kwa mchungaji anayefuata ndio mchungaji Lilian Mariki. Yeye kule pia kulikuwa na pesa kidogo amehifadhi. Waligusagusa na yale maeneo inaonekana walifika, lakini walishindwa kuziona pesa. Hatujui kwa namna gani waliziacha. Na walipotoka hapo wakaenda kwenye ofisi ya mchungaji kiongozi ambapo hapa tulipo. Hii ni apartment kubwa ambayo ina sehemu ya ukumbi, ina ofisi yake na mapokezi. Kwa hiyo sehemu ya mapokezi waliingia, wakaona nadhani hamna kitu, maana tujaweka kitu, wakaingia kwa mchungaji kiongozi. Hapa palikuwa pajafungwa, walifungua wakaona hamna kitu, wakaacha, wakaingia kwa mchungaji kiongozi. Wakachambua mafaili sana, wakatupa chini, chafua chafua kweli. Walipoona nadhani hamna kitu, wakagonga na chooni, wakavunja mlango, wakafikiri kuna kitu, kumbe ni chooni na bafuni. Wakatoka wakaendelea na ofisi nyingine za wachungaji. Wakaja ofisi ya pili ina wachungaji wawili kwa sasa, mchungaji Alisia Gwama na mchungaji Anna Senyagwa. Waliona hakuna kitu na bahati nzuri kuona ufunguo, kwa hiyo walifungua tu bila kuvunja. Alafu wakaingia kwenye ofisi yangu ambapo waliweza kufanikiwa kuchukua redio ndogo nilikuwa nasikilizia inatumia flash pamoja na kompyuta ya aina ya Dell ya laptop aina ya Dell ambayo thamani yake milioni 1.2 milioni. Walichukua na mlango waliuathiri kama kawaida pamoja na kitasa. Wakatoka wakaenda ofisi ambayo tumehifadhia baadhi ya vifaa vya afya ambavyo vilikuwa vinatumika na wageni wetu kuhudumia huduma ya meno. Waliweza kuchukua chochote isipokuwa kulikuwa na kibubu cha vikoba vya wanaume hapa kanisani. Kwa hiyo waliweza kuchukua milioni 1.8 milioni kwenye kile kibubu, walikivunja cha chuma wakaweza kuchukua.
Baada ya hapo tuliona eneo lingine ambalo liliathirika ni hospitali yetu ya kanisa, Uzima Medical Center. Kule waliingia, walivunja mlango mkuu, waliathiri kitasa na mlango, wakaingia kwenye ofisi ya manager wa hospitali, ambapo ofisi ya manager ndani yake kuna chumba cha hifadhi ya store ya dawa, nayo walivunja wakaingia. Nadhani walipoona ni dawa wakaziacha, labda haikuwa lengo lao. Walipotoka wakaenda kwenye famasia, sehemu ya kugawa dawa, dirisha la dawa, wakaingia kwa ndani, wakavunja ule mlango, ni aluminium na kioo, wakaupanua, wakavunja, wakaingia ndani, wakaangalia, wakachambua chambua, wakaacha. Lakini tulifikiri waliishia hapo, kwa sababu tuliona eneo la kanisa milango yote imefungwa. Kumbe waliingia kupitia kioo cha kupatia hewa, na walipanda kupitia zile roofers na kioo cha kupitia hewa, wakaingia vyumba viwili. Chumba cha kwanza tunapohifadhia vyombo vya sauti kwa maana ya kinanda, maspika na vitu mbalimbali kama mnafahamu mambo ya kanisani. Kwa hiyo kule kulikuwa na geti na grili pamoja na mlango, vyote walivivunja wakaingia ndani. Waliona keyboard tena ilikuwa wazi kabisa nje nje na vitu vingine hawakuchukua. Wakaenda chumba ambacho tunakaribishia wageni na kufanyia maombezi kwa watu wanahitaji maombi, ambapo kuna viti na meza tu. Basi walipovunja wakaingia wakuta hamna kitu, nadhani wakaona waache. Kwa hiyo hiyo ndio uharibifu. Tulifanya tathmini jumla vitu vilivyoibwa kule Compassion pia waliiba laptop. Licha ya kuiba hiyo waliiba pia projector kule kwenye ofisi ya Compassion hapo awali sikusema, na vitu vingine vingine, lakini jumla kwa ujumla thamani yake ni 18,393,650.